Refresh.
So tukianza na story ya kwanza, siku ya jana ndio siku ambayo tulimpumzisha kwenye nyumba ya milele ndugu yetu, mwanafamilia wetu, msanii wa matarumbeta King Kiroboto huko kwao Mbagala Saku. Of course watu wengi sana walikuwepo, wakiwemo ndugu, marafiki na jamaa waliofika nyumbani kwa marehemu Kiroboto kutoa pole na kumpumzisha ndugu yetu katika nyumba yake ya milele. Mmoja ya viongozi waliofika msibani ni pamoja na meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto, ambaye tulipiga naye story kuhusu jinsi anavyomjua marehemu na alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwanza nishukuru Wasafi TV kwa kuweza kuja kuungana nasi, lakini nipongeze familia ya Mama Dangote kwa kuthamini mchango waliotoa kijana wetu Kiroboto na wakaona leo waje kumsindikiza. Kumfahamu kwangu mimi ni katika kampeni zetu za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi 2020. Mara nyingi chama kilikuwa kinamtumia katika shughuli mbalimbali katika kuhamasisha wananchi wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi na mafanikio ambayo ameyapata Kiroboto na mchango wake mkubwa. Kwa hiyo sisi kama serikali kwa kuthamini mchango wake tukasema tuje tujoini naye katika kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Niwape pole tu wafiwa na tasnia nzima ya mziki kwamba amepoteza mtu mahiri, mtu mkarimu. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amuhifadhi huko anapokwenda.
Asante sana na pole sana mheshimiwa.
Shukrani sana, tupo pamoja.
Lakini of course familia ya Diamond Platnumz ikiongozwa na mama mzazi Mama Dangote, ambao of course walikuwa ni watu wa karibu sana na marehemu kipindi cha uhai wake kwa kumpatia marehemu kazi za kusherehesha sherehe zao. Hapa nao walikuwemo na kujumuika pamoja katika kwenda kumpumzisha ndugu yetu katika nyumba yake ya milele. Na hapa tunazungumza na Uncle Shamte pamoja na Esma Platnumz.
Namkumbuka kwa jinsi kama kijana alivyokuwa anapambana, kujipambania yeye na maisha yake. Na mara mwisho naweza nikasema nimekutana naye Madale nyumbani kwenye birthday ya Esma, ambayo sisi tulimwandaa yeye kama surprise kwa ajili ya tukio la Esma kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, pasi kujua kwamba na sisi Madale tulimwandalia kitu. Kwa hiyo kwenye kamati tulimshirikisha Kiroboto kama mburudishaji. Naweza nikasema tulikuwa tuna bondi hiyo kwa kuanzia kipindi cha hapo na kuanza kuchekiana chekiana mara kwa mara. Kwenye birthday yake alituita, bahati mbaya hatukuweza kuhudhuria. Yes.
Marehemu Kiroboto namkumbuka, ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana, ni mtu ambaye yaani nashindwa hata kumuelezea kiundani zaidi, lakini ni mtu ambaye anajitoa, mstaarabu, hana hasira.
Wa mkoa, mstahiki meya wa jiji letu la Dar es Salaam, jiji la Ilala, mzee wetu Kumbilamoto yuko pamoja nasi. Pamoja nasi pia tunaye mwenyekiti wa CCM wilaya.
Yaani ni mtu ambaye ukimfuata ukimwambia leo mimi na kazi yangu hivi na hivi, anakuja bila tatizo.
Pamoja nasi tunaye mheshimiwa diwani kata ya Chamazi na mheshimiwa diwani kata ya Kilungule.
Yaani hata ukimsema, hata ukimkoromea. Unajua kwenye shughuli kuna mambo mengi, labda amechelewa.
Mheshimiwa Gama yuko pamoja nasi, Mheshimiwa Fela yuko pamoja nasi, mwenyekiti wa CCM kata Chamazi
Nakumbuka mimi ilikuwa pati ya mtoto wangu, tulimweka muda mrefu sana nje, hakufanya, tulimlipa.
na makatibu kata, mwenyeviti wote serikali ya mtaa kata hii ya Chamazi.
Kwa na kazi tu ya kumwambia subiri, subiri, subiri. Uwezo kamili tulimsahau mpaka pati inakaribia kuisha ndio tunamkumbuka.
Taasisi ambazo si za kiserikali tulizonazo hapa,
Amekaa nje tu. Angekuwa mtu mwingine angekuja angetukoromea, angetutukana.
kwa ambao tayari wameshapita kwenye ofisi yetu,
Baadaye ndo nakumbuka, ha, kumbe Kiroboto yuko nje.
ndugu zetu wa WCB,
Yaani pati inakaribia kuisha. Nikamuita, na pia hata vyakula vilikuwa vimeisha.
lakini pia tunao EFM
Ilibidi niende nikamchukulie ndani vyakula. Kuna baadhi tuliviweka, nikawa please, nikamwambia jamani nisameheni, si unajua shughuli.
pamoja nasi, tuna viongozi pia mbalimbali wa ulinzi na usalama
Kwa hiyo ni mtu ambaye mstaarabu.
ambao wao wameshiriki
Kwa tukio ambalo lile lililotokea, angekuwa mtu mwingine, nimemweka nje muda mrefu, mwingine angekuwa kasha panic au kashaondoka, lakini alivumilia.
msibani hapa kama wafiwa. Basi niombe kutoa tangazo la tatu.
Na hata nilivyokuja nikamwomba msamaha, alinielewa wala hakuchukia.
Yawezekana kuna taasisi sio ya kiserikali iko mahali hapa na sikuitaja.
Kwa ni mtu mmoja
Nilizozitaja hizi mna taarifa nazo kupitia kamati kuu ya wazee wa kata yetu ya Chamazi.
mstaarabu sana, na hakuna atakayekuja, sidhani kama atakuja kutokea mtu kama Kiroboto.
Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mama mzazi wa marehemu Kiroboto, na amezungumza mengi zaidi tusiyoyajua kuhusu marehemu. Msikilize hapa.
Kuwasiliana na Kiroboto hatukai muda sio muda mrefu sana. Nimewasiliana naye, nimempigia simu, kanipigia, tukaongea. Akaniambia, mama vipi, mbona sijakupiga simu tangu kama siku mbili? Nikamwambia mimi nipo mzima, sina shida yoyote, nyie mnaendeleaje na watoto? Akanambia hatujambo. Basi tukaongea pale, akanirushia hela 20,000. Akasema mama, hiyo hela matumizi. Haya. Kwa hiyo tangu hapo sijaongea nayo tena, ilikuwa kama wiki tatu ya mwisho ya nyuma huko ndio tulipoongea naye.
Wakati taarifa zinakufikia kwamba Kiroboto amefariki, wewe ulikuwa wapi mama?
Mimi naishi Kisemvule. Kwa hiyo nikapigiwa simu. Akaniambia, kwanza mimi umeniambia Kiroboto kapata ajali. Kwa hiyo mama uje. Kumbe. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta tu jinsi ya kuniambia yani. Kaambia sawa, yuko wapi? Yuko Temeke. Kaambia haya, nikamwambia lakini mimi siji huko nyumbani kwake, mimi naenda Temeke. Akaniambia mama usiende Temeke, mama njoo huku. Nikamwambia sasa kwani si mnasema kalazwa yuko hospitali na umeniambia hajaumia sana. Sasa mimi si bora niende, nitakaa mpaka saa 10 nitaingia odini. Wakanibembeleza, mama usiende huko, njoo huko nyumbani kwake. Basi nikapigia ndugu zangu wengine wakanisubiri kwa Azizi Ali, tukaenda. Sasa nafika mimi naomba kapata ajali, naona gari yake iko barazani, nauliza ndugu zake, nyinyi mmesema kapata ajali, mbona gari yake Kiroboto ile pale? Akaniambia wewe twende tu dada, hamna ajali wala ni sio, kana ajali yake alikuwa anatembea akavuka barabara. Kaambia sawa. Mimi nafika pale mwanangu kumbe hajapata ajali. Naambiwa tu alienda kazini, mkewe namuuliza. Kaniambia alikuwa kwenye shughuli zake za kazi na ameanguka chooni, amefariki. Kwa hiyo mwanangu ndo hicho.
Pole sana mama.
Nishapoa.
Kiroboto ni mtoto wako ngapi mama?
Ndo mwanangu wa kwanza. Na watoto watatu. Yeye ndo wa kwanza, bado wawili.
Kiroboto alikuwa ni mtoto wa aina gani kwako katika malezi?
Kiroboto mcheshi, Kiroboto yani mimi namuona kila wakati Kiroboto na anatabasamu. Mimi mwenyewe mama yake hawezi kuniita mama, kazi yake kunitania kama bibi yake. We mama Dula, uko wapi? We mama Dula, AK mama Sadamu, unafanya nini? Yani kama sio mwanangu, yani kama mjukuu wangu. Kwa jinsi ya upendo aliokuwa nayo mwanangu. Lakini leo mwanzo nimeumbuka mie. Maisha yangu namtegemea Kiroboto.
Pole sana mama.
Tali basi.
Kwa kweli inasikitisha sana na ni ngumu sana kuamini. Of course Kiroboto alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni moja kati ya wasanii bora kabisa wa matarumbeta, na tungependa kuchukua nafasi hii kutoa pole sana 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 kwa mama yetu, familia, ndugu, jamaa, marafiki. Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu, na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.
Refresh.